Naitwa Solomon Saidi Mwakapenda, ni mkulima. Nashukuru serikali kwa maamuzi yake walioyatoa kwamba soko liwe huru na huria, niuze matunda ninakotaka mimi. Mimi nikiuza matunda yangu najuana na mnunuzi amepima kilo ngapi kwangu, nachukua hela zangu naweka mfukoni. Kulikoni pale awali walikuwa wanasema mimi niende nikachukue hela mara fulani, ambako mimi sijawahi fikiria wala kuwaza kwamba mara pale wanaponituma ndo benki ya kunipa hela, au kwa sababu mimi mazao nimeuza nyumbani, inatakiwa nilipwe hela zangu nyumbani. Kama ni usalama najua mimi kwa kuhifadhi, wasinipangie kwa kwenda kuhifadhi mimi.
Nashukuru sana serikali kwa kutupa uhuru wa biashara yetu ya mparachichi, kwa sababu tulikokuwa tunaelekea ilikuwa sio salama sana. Serikali imetutetea kwa sababu itakiwa tuwe tunafanya biashara ambayo sisi hatuelewi. Tuna mazao tunayo nyumbani, tunafanya biashara, tunapelekwa sehemu ambazo hatuelewi. Yaani unapelekwa kwamba hela ukachukulie kwenye shirika au benki. Yaani hapo sisi kwa sisi tunajijua kwamba ni wakulima, tunaumia sisi, afu hela sasa tukachukulie benki. Kitu ambacho sisi kisaikolojia hatuko poa, kwa sababu tunahofia usalama wetu. Hela ukisema kuchukulie benki tunaogopa kukabwa, vile vile hata kudhulumiwa. Mtu anaweza kuchukulia benki nyumbani mmehesabia vizuri, afu kura na kuzunguka na uwezo kazingua kwa sababu mzigo ameshaondoka nao.
Mwenye kutoa labda tani 2 wanakuja anachuma trei labda kilo 200, wakiondoka hawarudi tena. Na cha ajabu wakirudi, wakishaondoka wakija mwingine anasema amekomaa, wakati wenyewe ndo amechelewa kuja kuchuma. Lakini bado tunashukuru kwamba mmetufikiria kutuondoa maskini, lakini bado tuboreshe hata hali ya maisha, kwamba ukichuma kidogo usiporudi tena yale nipeleke wapi? Ukiuliza ukisema nichume kwa wenye magunia hawa wa soko Tandale hapa, gunia moja wanasema 30,000 20,000. Sio malengo. Ukikadiria nimeweka mbolea, nimetunza mche, nimefika mbali mpaka kufikisha hapo kwamba serikali imetufikiri kutuondoa maskini. Leo usipokuja umeniumiza, na walio nyuma wengi wanaanza kukata tamaa. Badala ya kutuboresha tuondoke umaskini, mnataka kuturudisha tena kwenye umaskini.
Jafari Siaka, mkulima wa Rungwe, na pia pamoja na wenzangu wana Rungwe, tumelipokea vizuri na tulihamasika sana kupanda zao la parachichi. Tuliweza kung'oa mazao mbalimbali, kwa mfano migomba, chai na vitu vingine kama mnavyoona. Kwa maeneo haya nilipo, nipo shambani, na nashukuru sana mtangazaji kwamba tumelipokea vizuri. Sasa pia hili jambo baada ya hizi changamoto nyingi, pia tulipolipokea mbele ya viongozi wetu, tumeona sasa hatuwezi kukata tamaa, tunazidi kusonga mbele. Hivyo tumefurahi na tumefarijika kuhusu zao la parachichi.
Swala la dhahabu ya kijani ni wimbo wa kimataifa ndani ya wilaya ya Rungwe. Wanaposema dhahabu ya kijani, mwandishi wa habari, ni zao ambalo limekuja kuleta hamasa kubwa sana. Lakini pia baada ya hamasa hiyo, mwandishi wa habari, kuna vitu vimejitokeza ambavyo vilikuwa havina mwelekeo, havina ufahamu. Kwa mfano, mkulima amejikusuru mwenyewe, kanunua shamba mwenyewe, kalima mwenyewe, kabeba mbolea mwenyewe, lakini baada ya muda tu zao limestawi, limeenda vizuri, anajitokeza mtu anaanza kupanga taratibu za shamba la mtu ambaye amejifanyia kazi binafsi. Kwa kweli, mwandishi wa habari, hii kitu imekuja kutuletea matatizo makubwa sana. Imetufukuzia wanunuzi, imetufukuzia watu ambao walikuwa naweza wakatupeleka mbele sisi tuweze kuondoka kwenye hali ngumu tulizokuwa nazo za kimaisha. Pamoja na hayo mengi yaliyoweza kutokea, tunashukuru sana rais wetu na wawakilishi wake walioko wilayani, tukichukulia mkuu wa mkoa, tukimchukulia mkuu wa wilaya, tukimchukulia mkurugenzi, tukimchukulia huyo afisa kilimo, tukimchukulia afisa vyama vya ushirika, kwa kazi kubwa waliofanya ya mikutano zaidi ya mitatu kuweza kutafuta nini wafanye ili wakulima wawe huru kwenye kilimo chao cha parachichi. Mpaka sasa tunavyoongea ni kama siku mbili tangia mkuu wa wilaya atangaze kwamba hadisi ya vibali na tozo zote hizo zimetolewa. Kwa tunawaambia wanunuzi wote waje.
Hii hadisi ya usumbufu wa vibali, hii hadisi ya tozo, hii hadisi ya 50 ya kuchumia, 50 ya usafirishaji, 50 ya chama ameshaitoa mkuu wa wilaya. Kwa tunampongeza sana baada ya kutoa vitu ambavyo viliwakera wanunuzi wakaamua kuondoka eneo la wakulima.
Tayari imeshaondoa ukiritimba. Hivyo basi tunaomba wanunuzi wapya, wanunuzi waliokimbia kile kipindi cha nyuma kwa ajili ya kuogopa hizo tozo zilizokuwepo awali. Sasa hivi tunasema Rungwe ipo salama kabisa. Tunaomba kama jinsi mnavyoangalia matunda yamekuwa ni mazuri na yamekomaa ni vizuri. Tunakaribisha ndani ya Tanzania na nje ya nchi mje muweze kununua matunda. Matunda yapo salama na ni mazuri kama unavyoona mtangazaji. Kwa hilo tunashukuru sana serikali ilivyoweza kufanya juu ya kutuwezesha kwamba tuuze kama sisi wakulima matunda haya.
Toa Jafari Siaka, mkulima wa Rungwe, na pia pamoja na wenzangu wana Rungwe, tumelipokea vizuri na tulihamasika sana kupanda zao la parachichi. Tuliweza kung'oa mazao mbalimbali, kwa mfano migomba, chai na vitu vingine kama mnavyoona. Kwa maeneo haya nilipo, nipo shambani na nashukuru sana mtangazaji kwamba tumelipokea vizuri. Sasa pia hili jambo baada ya hizi changamoto nyingi, pia tulipolipokea mbele ya viongozi wetu, tumeona sasa hatuwezi kukata tamaa, tunazidi kusonga mbele. Hivyo tumefurahi na tumefarijika kuhusu zao la parachichi.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.